Nasisitiza sana kusali.
Sisi kwetu ni sadaka, kwa hiyo sadaka lazima iombewe ikalete matunda. Na ifike mahala nafikiri kuna haja ya kufundishana na masomo ya namna ya kuomba, kwa sababu lazima uwe sehemu ya muujiza pia.
Kabisa.
Yaani unasema na mimi Mungu, kama ambavyo kuna mtu anapokea muujiza wake, na mimi ninunulie watu kwenye, kwa sababu kila mtu ana jambo lake.
Kabisa.
Yaani hakuna mtu ambaye hahitaji mkono wa Mungu.
Hana jambo.
Kwa hiyo kuna mtu anataka, yaani kuna mtu mwingine shida yake kubwa ni kupata kiwanja ajenge. Kuna mwingine anajenga lakini anahitaji kumalizia. Kuna mwingine anataka mtoto. Yaani kila mtu ana shida yake. Kwa hiyo ni muhimu pia tunapogusa maisha ya watu na sisi tukatafuta nafasi ya kumshirikisha Mungu tupate muujiza wetu. Jamani, washukuruni. Basi tuombe. Mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa wakati huu na majira haya. Umetupa ufahamu, umetupa viongozi na umetupa nafasi na uwezo wa kuwatumikia watoto wako wa jimbo la Arusha mjini, wa mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Asante Mungu kwa sababu maono haya wewe ndio uliyeanzilisha ndani yetu. Asante kwa kuandaa madaktari na kuweka utayari wa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kulikumbatia jambo hili na kuliona la maana. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya ratiba na nyakati na majira ulizozipanga. Zaidi ya yote na kushukuru kwa ajili ya kila mnyonge wa jimbo la Arusha mjini na Tanzania kwa ujumla ambaye siku zote amekuwa akilia na kukuomba Mungu uonekane katika maisha yake. Yuko ambaye alikosa fedha za kipimo. Yuko ambaye alipata kipimo lakini akakosa pesa za dawa. Yuko ambaye ana dawa anaendelea na dozi lakini anashindwa kuendelea na dozi yake kwa sababu hana pesa za kuendelea kununua dawa. Lakini yuko ambaye anatembea barabarani akiamini ana maumivu tu, kumbe ana ugonjwa unaoendelea ambao ni matatizo makubwa mbele ya safari yake asipopata kipimo. Mungu umeruhusu tuandae kazi hii kwa ajili ya watoto wako. Tunawaita kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wale wote ambao Mungu umewakusudia waje kupata hii huduma. Lakini zaidi ya yote, kwa dawa hizi na dawa zitakazokuja, tunaachilia mkono wako e Mungu. Mkono wako ukaziguse dawa hizi zikalete uponyaji kwa watoto wako, kuanzia wa magonjwa ya ndani, kuanzia wa macho, mifupa, kansa, moyo, kila aina ya ugonjwa, mfalme wa amani. Hata wale ambao ni wajawazito, wana watoto tumboni ambao wana matatizo ya moyo, Mungu kupitia dawa hizi, kupitia madaktari hawa, kupitia vifaa hivi, ukawaguse na kuwaponya. Ebu karejeshe tabasamu kwa watoto wako uliowaumba kwa mfano wako. Nasi Mungu tutakurudishia sifa, heshima na utukufu. Tunafungua milango ya baraka kwa wale watakaotuletea fedha kwa ajili ya chakula, wale watakaowezesha madawa mengi zaidi, wale wanaojitolea magari yao ya kuwabeba wagonjwa, na hata watakaotakiwa kufanyiwa rufaa. Mungu, mkono wako usiwapungukie. Twakutukuza kwa ajili ya wema wako. Linda anga letu na ardhi hii, na kila akanyagaye hapa akauone ufalme na utukufu wako Mungu. Asante kwa ajili ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kulizia tufanye tena kwa msimu wa tatu. Asante kwa ajili ya viongozi wote wakiongozwa na madaktari bingwa waliokubali kukanyaga katika ardhi hii ya Arusha kwa ajili ya kutibu watoto wako. Zaidi ya yote, asante kwa ajili ya wana Arusha walioamua kunipa nafasi ya kuwa kiongozi wao, nami nisiwe kiongozi wa mwili, bali mioyo yao ikapokee neno lako la faraja kupitia kazi ya mikono hii. Katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu naomba na kuamini, amina.